Isaiah 43 mstari wa 18.
Ametusomea hapo, neno limenifariji.
Msing'ang'anie mambo yaliyopita, wala msifikiri vitu vya zamani. Tazama, mimi nimefanya kitu kipya.
Hapo Brother Mike, kumeongelea kuhusu watu wawili. Sijui kama mmefikiria hilo neno. Maana neno la kwanza limeongea kuhusu wewe mwenyewe. Sijui kama umesikia hapo. Maana wewe ndiye umenenewa na neno ya kwamba usifikirie mambo yaliyopita.
Yes.
Hii ingine ikasema maana nitatenda jambo mpya. Ni nani amesema atatenda jambo mpya?
Mungu mwenyewe.
Kwa hivyo hilo neno linagusa watu wawili, linakugusa wewe na linagusa Mungu. Kitu cha kwanza linakuonya wewe usifikirie mambo ya kale, maana ukifikiria mambo ya kale, history hata ya mtu ya jana, oh, hauwezi penda huyo mtu.
Yes.
Imagine mtu akuje hapa, angalia Mama Mwangi, si unajua Musa? Unajua Musa yupi? Unajua yule Musa aliyekata njia baharini, si ni kweli? Aliyelisha wana wa Israeli, aliyetenda maajabu, si ni kweli? Mtu akuje akwambie, unaona huyu mtu jana alikuwa muuaji. Si kuna wakati Musa aliua mtu? Huyu mzee unaona hapa alikuwa muuaji, aliua mtu na akamzika chini ya mchanga. Kuna miujiza itatendeka kweli?
Hapana.
Utaanza kuona huyu mtu ni muuaji, aliua mtu kweli jana na akazika chini ya mchanga, kuliko ufocus na yale anayetenda wakati huo, ishara na miujiza zenye anatenda wakati huo.
Yes. Yes. Yes.
Wachana na mambo ya jana.
Yes.
Bwana amekuonya, wachana naye, wachana na historia ya mtu ya jana. Praise the Lord. Kama jana mtu alikuwa mwizi, wachana naye. Pia wewe mwenyewe kama ulikuwa unatenda dhambi, wachana na hiyo hadithi kimeo. Tumeonywa kabisa.
Yes.
Ya pili tukaambiwa maana Bwana atatenda jambo mpya. Ni nani huyo amesema atatenda jambo mpya? Yeah? Hamukufikiria. Kusema ukweli hawakufikiria. Wameambiwa wawache, lakini neno lingine likasema atatenda jambo mpya. Hawakufikiria ni nani huyo amesema hivyo. Ni nani amesema atatenda jambo mpya? Yeah. Mungu gani atatenda jambo mpya?
Kokoa.
Ni Mungu gani anakuambia atatenda jambo mpya juu yako?
Kokoa.
Mungu aliyeumba mbingu na uwezo, Mungu aliyeumba mbingu na dunia, huyu Mungu anayekwambia atatenda jambo mpya ana uwezo. Huyu Mungu ana mamlaka. Huyu Mungu sio binadamu. Huyu Mungu hawezi kukudanganya, hawezi tena ni kukuambia nitatenda, anakudanganya.
Yes. Hapana.
Ama Mungu amekuwa binadamu aseme nitatenda, bado wewe huamini.
Yes. Yes.
Praise the Lord.
Yes.
Anasema atatenda na bado huamini. Ni nani huyo anasema atatenda? Ni Mungu. Mungu anadanganya?
Hapana.
Akufikirie hilo neno. Anasema nitatenda jambo mpya. Huyu anayesema nitatenda huwa anadanganya. Huyu ni kama ndugu yako. Huyu ni kama yule dada yako. Huyu huwa anadanganya. Huyu Mungu anasema anadanganya. Nataka tukubaliane. Huyu anayesema nitatenda jambo mpya, mwalimu, anadanganya. Huyu Mungu anayesema atatenda jambo mpya ana uwezo wa kutenda hilo. Praise the Lord.
Yes.
Unajua hapa tena, angalia, nitaweza kuja hapa saa hizi nikwambie Mr.
Yes. Yes. Yes.
Chairman, nitakupatia bilioni 3, nitakupatia.
Yes. Milioni 3.
Nimeongea ukweli, niko na uwezo wa kupatia huyu chairman 3 billion.
Hapana.
Ni nyinyi ninauza mimi, nimesema nitakupatia 3 billion, niko na uwezo?
Hapana.
Sina, si ni kweli?
Yes.
Lakini huyu anayesema nitatenda jambo mpya, Ninataka ufikirie huyo ni nani, ana uwezo wa kutenda.
Yes.
Ni nyinyi ninauliza, ana uwezo wa kutenda jambo mpya juu ya maisha yako? Ana jambo wa kutenda ishara? Sema ndio. Praise the Lord. Maana huyo anayesema nitatenda jambo mpya ni yeye aliyeumba mbingu na dunia, ni yeye aliyekuumba. Na neno linasema huyo anayesema atatenda jambo mpya, jina lako limeandikwa katika mkononi mwake.
Yes.
Niliwaambia ni kama tattoo. Tattoo haiwezi futika ama itaweza futika?
Yes. Hapana.
Huyu anayesema atatenda jambo mpya juu yako, jina lako limeandikwa kama tattoo katika mkononi mwake, haliwezi futika.
Yes. Yes.
Huyu anayesema atatenda, anajua mwanzo wako na mwisho wako.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Anajua ile siku utakufa, anajua kesho ni nini iko,
Yes.
anajua yale yatakayekutendekea.
Yes.
Ninataka tuamini hilo neno siku ya leo lenye tumenenewa na mtumishi wa Bwana, na tuamini mwenye aliyesema nitatenda jambo mpya.
Yes.
Ni nani huyu anasema nitatenda jambo mpya?
Yes.
Huyu Mungu aliyesema hivyo tuweze kumwamini.
Yes.
Hata kama uko na shida, neno linasema aliyeongea haya maneno yeye ako na uwezo. Ni kweli siku ya leo utaweza kuwa utapeleka watoto shule maana hauna visa, lakini kuna neno limenenwa na mwenye kunena ana uwezo.
Yes.
Nasema ana uwezo.
Ana uwezo.
Saa hizi itaweza kuwa ni mwisho wa mwezi, kuna roli na kusukuma, lakini anasema usijali, nitatenda jambo mpya juu ya maisha yako.
Yes. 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 Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Haujalipa nyumba, neno linasema aliyesema atatenda ana uwezo. Si ana uwezo wa kukulipia hata hii gari tunayesema tunanunua.
Yes.
Praise the Lord. Nikiamini hilo neno, utaweza ona amelete funguo, maana ataweza tenda jambo mpya, aseme hii mtatoatoa hapa ni ya mandazi.
Yes.
Praise the Lord.
Yes.
Ama hana uwezo, hii utakayetoa utaenda kukula mandazi, lakini nitatenda jambo mpya, nitakusurprise, nitakuletea gari.
Yes. Yes.
Haleluya, mbele ya watu wote. Praise the Lord. Huyu aliyesema hayo ana uwezo. Nataka tuamini hilo neno, nataka tukubaliane. Aliyesema uachane na mambo ya kale wewe. Praise the Lord. Huyu ako na uwezo wa kutenda jambo mpya juu ya maisha yako. Haleluya. Kama aliweza kuumba mbingu na dunia, hana uwezo? Jana nilisoma neno likanitisha. First Samuel 2:20 inasemaje hapo?
Naye Bwana akamwangalia,
Naye Bwana aliyesema atatenda jambo mpya akatazama nani? Akatazama nani? Akatazama nani? Hana akafanyaje?
naye akachukua mimba,
Na yeye akachukua mimba na akazaa watoto wa kiume na
akazaa watoto wa kiume watatu, wa kiume watatu na wa kike wawili.
wa kiume watatu. Ninaomba siku ya leo ninapomalizia, maana huyu Mungu amesema atatenda jambo mpya. Si Bwana akutazame. Neno linasema Bwana alipotazama Hana, Hana akawa na mimba. Praise the Lord. Si Bwana akutazame, si Bwana akutazame. Ni nini hicho unakosa? Ni nini hicho inakusumbua? Unajua Hana tumehubiriwa hapa, alikuwa na shida, alikuwa na dhihakiwa, alikuwa na kilio, lakini Bwana alipomtazama shida zake zikaisha. Nasema Bwana watazame, nasema Bwana watazame. Ni nini hicho unachotaka? Si Bwana akutazame.